Yangu kama mlezi wa tasnia za ubunifu hapa nchini, na vile vile kufuatia tukio lililotokea hivi karibuni ambalo lilimfanya Ney aishie mikononi mwa polisi. Nilipenda tu kukutana na kijana wangu na nikutana naye, ujumbe wangu nitakaompa uwe pia ujumbe kwa vijana wengine ambao wanafanya shughuli ya muziki kama yeye. Nitaka kusisitiza kwamba nchi yetu ni nchi inayoheshimu utawala wa sheria, ni nchi ambayo Watanzania wana uhuru wa kikatiba wa kusema, uhuru wa kujumuika, uhuru wa kwenda kokote. Lakini kama ilivyo taratibu duniani kote, kila uhuru una mipaka yake. Na hii sio Tanzania tu, kokote kwa duniani. Mimi nitajie nchi ambayo hakuna mipaka. Leo tuna watu wazito kabisa, akina Snowden, akina Assange, wanasota kwenye corridor za embassy, wengine wamejificha Urusi. Nchi wanazokimbia ni nchi kubwa kabisa za kidemokrasia zenye umri wa zaidi ya miaka 200 ya kujitawala. Kwa hiyo nitakusisitiza kwamba tunaheshimu sana uhuru wa kila mtu, lakini vijana lazima mlinde mipaka, msivuke hiyo mipaka. Na mimi ningependa nikiwa kiongozi wa hii wizara, ningependa sana yanapotokea matukio kama haya, wenzetu BASATA wafanye kazi yao kama ilivyo kisheria, na wala si papa kusema walifanya makosa, kufanya makosa, lakini ningeomba zaidi kuwepo na consultation zaidi. Kabla ya kuchukua hatua yoyote, hata vyombo vingine, hebu hawa vijana tu tunawaita, tunakaa kumuuliza kuna nini kimetokea, kwa nini umefika hivi. Wengine hawaelewi tu, wengine hawaelewi kwamba wanachokifanya ni makosa ya jinai ambayo yanaweza kuwa yakawagharimu sana. Kwa hiyo tulikuja ni kwa ajili tu ya kuweza kubadilisha na mawazo na kijana wangu hapa, kuweza kuelewa kwamba kazi anayoifanya ni kazi muhimu sana katika taifa hili. Hawa vijana tungo wanazozitoa kwenye jamii zinapeleka ujumbe mahususi kwenye jamii ambao unatusaidia sana sisi. Kampeni mbalimbali. Sasa hivi tuna matatizo ya madawa ya kulevya. Angalia role ya musicians ni kubwa sana. Kwa hiyo pale ambapo kuna suspicion kwamba anaweza kwamba mtu amepotoka, amevuka mipaka, basi kuna umuhimu wa kuwasiliana. Na ningeomba nitoe wito kwa wasanii wote nchini, hasa vijana, kwamba watambue nchi yao ni nchi ya utawala wa sheria, wana uhuru, lakini wakumbuke kwamba kila uhuru una mipaka. Lakini vile vile unaweza kupeleka ujumbe wako bila kutukana watu. Unaweza kupeleka ujumbe wako bila kwenda nje ya taratibu au maadili katika jamii yetu.
Lazima nifike. Wanasema kubali wito, kataa maneno, lakini nashukuru hata maneno yenyewe yalikuwa ni ya kutia nguvu pia. Sina mengi ya kuongea. Kingine kikubwa naweza kusema nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa muelewa kuliko vile ambavyo labda watu walikuwa wanafikiria au wengi walikuwa wanachukulia. Niseme shukrani kwake pia, labda kwa niaba ya wasanii pia wengi watakuwa wamejifunza vitu vingi kupitia hiki ambacho kimetokea. Kingine cha mwisho, watu wengi sana walishangaa kuona how Ney anakamatwa na polisi, labda wakati ni mtu maarufu ambaye angeweza kuambia fika kituo cha polisi angefika. Nafikiri mimi si walaumu sana polisi, wamefanya kazi yao. Labda baadhi tu ya watu tusitumie vibaya tu jeshi la polisi, raia tukaanza kuwachukia, lakini walifanya kazi yao. Sikujua ni nani aliwatuma, lakini ni kazi yao walifanya, so sitaki kuwalaumu sana polisi. Niko salama.
Nashukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa kunipa nafasi ya kuja kuongea naye. Pia shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Pia cha mwisho tu niseme shukrani kwa Watanzania wote ambao walisimama upande wangu, waliona niko sahihi. Nashukuru pia nikapata nguvu nyingine ya ziada, niseme sijui ya pili na ya tatu, kwamba viongozi wa nchi nao wakasema niko sahihi. Nashukuru sana. Cha kwanza kabisa kwa wasanii wenzangu, nafikiri tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Hiki tu tukiwa kitu kimoja wote, nadhani hata Watanzania watakuwa wamoja zaidi ya sisi tulivyo wamoja. Ukisikia mwenzako amepata matatizo, hautakii kusherehekea. Unatakiwa tujiunge pamoja ili tupambanie ambalo limemkuta mwenzetu. Tukilimaliza tunaendelea na maisha yetu ya kila siku. Nadhani tutakuwa tunafundisha hata wale tunaowaimbia kuwa tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Ili tu kwa wasanii pia hatutakii kuwa waoga sana, ila hatutakii kuvuka mipaka kwenye kile ambacho tunakifanya. Mimi huwa nikiandika wimbo na imani inakuwa naamini kwa mtu mwelewa yoyote anayejua sanaa anaweza akajua kwamba sijavuka mipaka.